Mwenyeji akiwa ni Tanzania Prisons katika uwanja huu wa Samora, akiwa anawakaribisha Young Africans leo kutoka kule jijini Dar es Salaam. Awali mchezo huu ulikuwa upigwa katika uwanja wa Sokoine Mbeya, lakini moja kwa moja ukahamishwa katika uwanja huu kutokana na miundombinu ya uwanja wa Sokoine kuharibiwa na tamasha na mvua za hapa na pale. Mchezo ukawa haupo kwenye miongoni mwa hadhi ya viwanja mbalimbali vinavyopaswa kuwa. Na akiwa na kamera anatabasamu kwa mtindo wa namna hiyo, lakini kwa rangi unaweza kujua kwamba ni shabiki wa mtindo gani, na kwa mtu aliyeongozana naye bila shaka ni shabiki wa Young Africans akiwa hapa kusindikiza.
Na mwendelezo mzuri wa matokeo kwa Tanzania Prisons ambao hivi sasa ni timu pekee ambayo haijapoteza mtarange wowote kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Mheshimiwa Richard Kasesela, yeye ndiye ambaye ni mwenyeji wa mchezo huu akiwajulia hali wachezaji wa timu zote mbili, na kipindi cha karibuni hajafunga, na miongoni mwa nyakati nzuri ni zile ambazo alikuwa nazo kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, yeye pamoja na Deus Kaseke. Hao ni waamuzi wa mchezo huu wa leo ambao wanaongozwa na Hussein Athumani.
Ugumu wa mchezo nafikiri unachagizwa zaidi na rekodi ya Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons, kwa maana ya kwamba Young Africans wamekuwa na rekodi nzuri sana.
Bila shaka Tanzania Prisons wenyewe kwenye nafasi ya 4 na michezo 12 ambao wamecheza mpaka hivi sasa. Huu ni mchezo wa 13. Kwa Young Africans utakuwa ni mchezo wa 10 na Prison wao kwenye nafasi ya 4 wakiwa na alama 20. Jeremia Kisubi yuko langoni mwa Tanzania Prison, Michael Ismail, Lauren Palile, Vedastus Mwihambi yuko katikati sambamba na Nurdin Chona, na eneo gumu linaangaliwa anakocheza Adili Buha na juu ambako yuko Samson Chemnata anaanza badala ya Faruk Shikalo ambaye alianza katika mchezo dhidi ya Mbeya City, na kuna mabadiliko kwenye eneo la kiungo, anakosekana nahodha Papi Kabamba Shishimbi kwa Chief, kama ambavyo zinaanza dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza. Ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom VPL, Tanzania Prison dhidi ya Young Africans, na hapa ni katika uwanja wa Samora Iringa, uwanja wa Lipuli ambao hii leo ni neutral ground kati ya timu hizi mbili, Tanzania Prison na Young Africans. Jeremia Kisubi, jaribio la kwanza kabisa, mpira ukielekea kwake. Bado uko nami Hashim Ibwe kwa dakika zote 90 under 17, niko na Farhan Kihamu, yuko na Adil Buha. Mwashilindi amemjaribu Metacha Mnata ambaye amekuwa imara. Lauren Mpalile Rukana Deus Kaseke, safari inaelekeza kwenye lango la Tanzania Prison. Hii ni mara ya pili Yanga wanafanya jaribio la kusogea.
Na dakika 15 za mwanzo mara zote timu zote huwa zinajaribu kufanya mashambulizi kupima wapi ambapo kuna udhaifu mkubwa, lakini Young Africans mpaka hivi sasa wanacheza sana pembeni, wakati huo Tanzania Prison wakijaribu zaidi kupita kati, wanakuamini kwamba kuna viungo ambao wao wanaweza wakawamudu, tukizungumzia Abdul-aziz Hassan na Faisal Salum.
Abdulaziz Makame Bui, fundi wa kutupa mipira mirefu, ameucheza ndani moja kwa moja. Jaribio la kwanza la Young Africans, PS Machine Papy Sibomana, namna nzuri ya kwanza, bao la kwanza, zawadi ya pili ambayo anaifungua ya Christmas ni bao la mapema kabisa ambalo anafunga Young Africans. Jaribio ambalo amelifanya Abdulaziz Makame linakwenda moja kwa moja sehemu ambako linakutana na connection. Hapa ni pale ambako anazungumza connection, si zile. Na PS Machine anakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaendelea kutengeneza vichwa vya habari, akiandika bao kwa mguu wake wa kushoto, amekandamiza.
Naam. Ukijaribu kutizama vizuri namna ambavyo Abdul-aziz Hassan Makame ameurusha ule mpira ni namna ambavyo Tanzania Prisons katika eneo la ulinzi waliupangazi ule mpira, lakini lazima tumpe pongezi za ziada sana Patrick Papi Sibomana kwa sababu alikuwa katika eneo, tunaweza tukasema kwamba alikuwa katika right way, katika right press wakati mpira unakuja, amefanya tap-in nzuri sana kuweza kukwamisha mpira wavuni. Kwa hiyo ni makosa ya kiulinzi ya mabeki wa Tanzania Prisons ambao wameyafanya kwa kufanya marking mbovu zaidi kwa Patrick Papi Sibomana, na wao wakiamini mpira utakuwa unachezwa kwa kichwa, lakini ulikuwa katika landing position na ameucheza kwa mguu kwa vizuri sana Patrick Papi Sibomana.
Wamekaribisha nao Young Africans, mpira ambao haujazaa matunda na umekwenda nje. Safari haikuwa zaidi ya hapo. Anao Benjamin Asukile, yuko kwenye eneo la hatari akidhibitiwa na Deda Ofo. Deus Kaseke. Sifa ya Deus Kaseke ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana kwenye kushambulia, lakini pia kwenye kukaba.
Na kutengeneza mashambulizi pia.
Naam. Amekuwa na uwiano mzuri sana. Unajua modern wingers kwa maana mawinga wa kisasa wana vitu vya ziada sana.
Haya, jaribio hilo linafanyika tena kwa mpira wa kona. Tanzania Prisons, Larian Palile wa kwanza ya mwisho ulikotua mpira. Unaondoka Jafar, bado wanao Tanzania Prisons. Michael Ismail umefika ndani kwenye eneo la hatari. Deda 04 Kaseke amepenya katikati ya uwanja. Deus Kaseke apitisha safari kumtafuta David Molinga, amenasa kwenye mtego wa offside wa hali ya juu sana. Patrick Sibomana ameujaribu tena na kirusha Mustafa Suleiman, tupo kichwa. Wamewin set pieces mbili ambazo zimepigwa za mtindo huu.
Na Young Africans wameonekana kuwa hatari sana kwenye set pieces, na hii
Yuko Faisal Salum Feitoto yakaa sawa sawa, amejaribu mwenyewe moja kwa moja kucheza Samson Bangula.
alikuwa anajaribu kufanya gambling kwa maana ya kwamba huenda golikipa amesogea mbele zaidi. Kwa hiyo ni attempts nzuri sana nje ya 18. Mara nyingi magolikipa wanapoteza ule umakini wao.
Haya, bench la ufundi la Tanzania Prisons lina hamaki. Dilbuha alienda akapiga 2x2 4x4 kwa Abdulaziz Makame kwenda kulalamika kwa mwamuzi wa mezani Adolf Richard aliposimama Faisal na Rafael Daud, Abdulaziz Makame na Jeremia Juma. Anasogea Ismail Aziz kwa chini na Mustafa Suleiman. Physical battle imekuwa ni kubwa.
Naam. Matumizi makubwa sana ya nguvu kutokana na namna ambavyo Prison wanacheza na Young Africans wanacheza.
Palile geukia ndani, Benjamin Asukile kutana na Faisal Salum. Baada ya matumizi ya nguvu yamekuwa ni sehemu ya mchezo huu, na alikwenda kukamilisha majukumu yake Faisal akifunga njia kwa Benjamin Asukile ambaye ana mwendo. Ukitoa nafasi kwa Benjamin Asukile nyakati kama hizi, anaamini sana juu ya kutandika. Lazareli Ali Mtoni jaribu Jeremia Juma Metacha Mnata na kasi ya kipanga akitulia nao maridadi baina ya milingoti mitatu, alisogea tu hatua chache mbele, kitu ambacho kimefanya kuwa rahisi zaidi.
Naam. Na kingine ambacho nakiona kwa Tanzania Prisons katika attempts zao huwa wanamtumia sana Samson Bangula na Jeremiah Juma, ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza wakaleta utofauti.
Bao wa pili lima kidogo tu
Area balls kwa Tanzania Prisons imekuwa changamoto kubwa sana, mipira ya kurusha, lakini pia kucheza mipira ya juu imekuwa changamoto kubwa sana kwao. David Molinga,
kwa wale ambao wanaweza kuitekelezea majukumu yake kwa wakati, lazimisha timu pinzani kuwa upande wao. Wenyewe mkicheza hapo. Faisal Salum aggressive sana leo, naenda juu na Jeremia Juma, fika kwa Adil Buha, kushoto kulia, mkoa ngapi? Mwamuzi akamwambia tulia, twende huku. Kwa nyuma ya mpira, tengeneza kona kali sana, naruka mpira kwenda juu, bado jaribio lingine linazimwa, bado Dea Ofao Kaseke kwenye touchline, Abdulaziz Makame. Wow, majaribio kadha wa kadha ambayo amekuwa akifanyika, amekuwa na hatari zaidi, lakini yanavuka kwa mlinzi, kuvuka touchline ni shida.
Young Africans wamekuwa na faida kubwa sana kwenye ratio, kwa maana ya kwamba wanapoenda kushambulia kwenye set pieces, tizama walikuwa watu wanne katika box, lakini watu wawili watatu walikuwa nje ya box.
Jaribio lingine, mpira wa nne huu ataenda kurusha Abdulaziz Makame, ulielekea lango la Prison, ndani pale yuko David Molinga, ruka lakini bado hakuweza kufua dafu. Michael Ismail ameambiwa mpira ni wa Young Africans. Deda Ofo amefika Kaseke. Natamani kuona Abdulaziz Makame amesogea kule uliko mpira, nahodha wa siku Kaseke akisogea ndani zaidi. Abdulaziz Makame Rusha mpira mrefu sana ndani alipo David Malinga. Wa kwanza ni Jeremia Kisubi, ameshafahamu namna ya kuidhibiti ile. Ali Mtoni na Benjamin Asukile finyia ndani, anajaribu kumtoa kwenye reli. Dosha Ali Sonso,
Naam, na nafikiri ndo game plan ambayo wameamua kuanza nayo hivi sasa. Dakika za mwanzo, dakika 15 mpaka 30 za kusoma mchezo. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu utulivu umepatikana, pattern na sequencing iko, ndo wanajaribu sasa.
yuko Nurdin Chona na ndiye mpigaji bila shaka. Chona Nurdin Mtacha Mnata nauma meno akaenda akauchukua akatia kwa pani hii kwenye kipindi hiki cha kwanza. Aziz Makame, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, tatu nyongeza. Young Africans wanatoka kifua mbele wakiwa wanaongoza bao 1-0 mbele ya Tanzania Prison, likifungwa mapema kabisa bao kwa ni half time katika uwanja huu wa Sokoine Mbeya, mwenyeji akiwa ni Tanzania Prison, Yanga 1 Tanzania Prison bila.
Lakini kwa upande wa Young Africans kuendeleza pale ambapo wameishia, nadhani ni wakati pia wa kuingia mtu kama Mrisho Alfan Ngasa ambaye anaweza kuja kuongeza pesa eneo la pembeni, spidi ikawa kubwa, kasi tunazungumzia hivyo, anaweza kaiongeza eneo la pembeni na kuipa Young Africans unyumbufu mzuri sana kuanzia pembeni na eneo la kati.
Timu zote zina utayari, ni jambo la kusubiri na kuona endapo itakuwa kwa ubora huo. Ndivyo ambavyo tunaianza safari tena kwenye dakika hizi 45, Young Africans wakiwa mbele bao 1-0 mbele ya Tanzania Prison ambao hawajapoteza mchezo wowote msimu huu mpaka hivi sasa, wakitawaliwa zaidi na sare za kutosha. Michezo 8 wametoa sare na michezo 4 tu pekee ndo ambayo wameshinda, wakati Yanga wakishinda michezo 5 na wana sare 3, wamepoteza mchezo mmoja. Wacha kwa kisigino, jaribio alifanya David Malinga amechelewa kufika, na wameshafanya mabadiliko pia Young Africans akiingia Mrisho Alfan Ngasa kwenye kipindi hiki cha pili. Maga cross nzuri sana ndani, Ngasa, Mrisho Alfan Almanusra ingie na maajabu ambayo anko huwa anayafanya mara zote. Shibobo Master alikwenda akajitwisha mpira moja kwa moja na usikwame kambani ukipishana na bomba ile sentimita kadhaa tu.
Na ukitizama vizuri kabisa unaona bado Mustafa Suleiman. Kwa hiyo bado Prison wana changamoto sana katika eneo la mipira ya juu.
Ni Samson Bangula ambaye bila shaka yuko chini. David Malinga ametengeneza njia kwa Mrisho Alfan Ngasa. Deus Kaseke amechelewa Ngasa kupiga mpira ule kumkuta.
Naam, Adil Bua alifika kwa nguvu sana kwenye miguu ya Faisal Salum.
Mchezo kueleweshwa, mashabiki hawa na wadunguaji nao wengine wakiendelea kutengeneza safari kwa mtindo huo za kusherehesha. Abdulaziz Makame cheza Jeremia Kisubi akiwa kwanza yeye, Deus Kaseke, Abdulaziz uchapa kibao kifika kwa Anko Mrisho Alfan Ngasa, Papi Siboma na Papi amejaribu Jeremia Kisubi, amwambia nati zipo na spring na nesa vizuri. Sio kila siku ni Ijumaa. Jaribio la kwanza lilifanikiwa, lakini la pili kwa long range shot.
Eneo zuri sana, eneo zuri sana ambalo Patrick amejaribu kufanya attempt na uzuri ni kuondosha katika eneo la tukio. Kazi nzuri kwa goalkeeper.
Kaseke ameanza haraka na Papi Siboma na nyonga cross ya kulazimisha kwenda ndani. Jeremia Kisubi, macho ya David Mulinga alikuwa karibu sana kama ilivyo kwa Lamine Moro. Bado Young Africans wako mbele. Jafar Mohamed tikisa rasta mbele ya Benjamin Asukile akiondosha jaribio, wakati ambako Benjamin Asukile kama anapata nafasi ya kuugusa kwenye maeneo kama yale, habari zinakuwa nzito. Tengeneza kona, Jeremia Juma ameruka nao mpira kwa kichwa.
Eneo ambalo tunaweza ukamtumia kama wide midfielder, lakini uzuri wa mwingine pia wa Cleophas ana uwezo wa kuingia katikati akapevin na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo mwalimu Adolf Richard anachojaribu kukifanya ni kujaribu kuongeza mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza pembeni na kucheza kati.
Kwenye safari ya Kilimanjaro Stars ya CECAFA. Abdulaziz Makame rusha mpira mrefu sana, amefika alipo David Molinga, fanya foul, wachezaji wawili wakiwa chini, akiwamo pia Cleophas Mkandala ambaye ni ingizo jipya. Fika hapa P Sibomana, sogea Adil Buhaki, onyeshwa kadi ya njano. Ameendelea kuaminiwa na mwalimu Adolf Richard. Jaribio lake alilifanya wakati akiambambana mpira kwenda kutafuta njia upande wa kulia. Safari ikawa imemkuta Papi Sibomana kwenye wakati mzuri, akaanza kuucheza mpira. Mbangula, Cleophas, kazi nzuri sana akitambuka Lamine Moro. Kandala bado anao mpira, Abdulaziz Makame akiwa ameketi chini, anahitaji uangalizi wa daktari, na hii ni kwa sababu ya matumizi ya nguvu ambayo imekuwa yakitumika na wachezaji timu zote mbili, na lazimu stretcher kuja
Naam. Na Makame kwa muda mrefu sana amekuwa ni mchezaji ambaye analazimika kuwa eneo la muhimu sana kwa Young Africans kwa kuhakikisha kwamba timu haiwezi kushambuliwa kwa kiasi kikubwa sana. Na ukitazama vizuri tukio alikuwa amegongana na mchezaji wa Tanzania Prisons, ni kitu ambacho kimemfanya awe chini, na hata kipindi cha kwanza pia ni wakati ambao alichezewa foul katika maeneo kama hayo na alikuwa chini. Kwa
anapasha nje nahodha wa Yanga Papi Shishimbi. Pengine ni utayari tu wa kuangalia kama Abdulaziz Makame anaweza kuendelea na kabumbu au la. Kama hawezi, ndipo pia Mohamed Isa Banka kuziba nafasi sasa ya Buya Abdulaziz Makame ni nahodha Papi Kabamba Shishimbi. Natija Cleophas Mkandala na kona ya Tanzania Prison anakataa, Metacha Mnata. Cleophas Mkandala ina kona ndani, imeishia kwa Mustafa Suleiman. Deus Kaseke ametolewa kwenye reli na Cleophas Mkandala. Kadi ya njano kwa Cleophas Mkandala, akubaliana na maamuzi ya msimamizi wa mchezo uwanjani, anamwita tena, tayari ana kadi ya njano Jeremia Juma. Lauren Mpalile kwenda kusimama kama nahodha kwa niaba ya Cleophas Mkandala, kuitwa mkubwa nyumbani wale,
utu uzima dawa.
na hiki ndicho ambacho alikifanya Cleophas Mkandala mbele ya Deus Kaseke, akamvuta kweli, akamtoa kwenye reli.
Foul
Faisal Salum na David Molinga. Acha tuone David Molinga amekwenda yeye mwenyewe. David Molinga kautupa uwani Paluhengo ya ndani, wa kwanza Metacha Mnata na nafasi ya kuandika bao kusawazisha Tanzania Prison, anakataa nafasi Metacha Mnata. Jeremia Juma haamini ambacho anakiona, lakini ndio hali halisi.
na mpira ambao ulipigwa ulizunguka nyuma mabeki wa Dar es Salaam Young Africans. Kama unavyotazama vizuri, Moro Lamine alifanya marking mbovu, akutazama vizuri mpira namna ambavyo ulikuwa unapita katika eneo lake, na ukitazama Jeremiah Juma ilikuwa ni
Cleophas Mkandala ama Salum Kimenya, wote ni wapigaji wazuri. Cleophas Mkandala amechagua kwenda mwenyewe, Metacha Mnata, goal touch. Tuone kama anaweza kufungasha tena Young Africans. Mrisho Ngasa anzisha safari kwa Deus Kaseke, David Molinga kama anaweza kubadilisha nafasi hii kwa bao. Papi Sibomana na Papi anacheza Jeremia Kisubi, naye haamini akipiga magoti chini,
movement ilikuwa nzuri sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Kama unatazama vizuri, Patrick alikuwa anajaribu kutazama engo ya pili ambapo goalkeeper asingeweza kufikia kwa urahisi zaidi, lakini goalkeeper Jeremiah Kisubi, transition nzuri sana kwa Young Africans kuondoka katika eneo la ulinzi na kufika katika eneo la Tanzania Prisons. Ni pasi tatu nzuri zaidi na walifika katika eneo la mwisho, lakini utulivu tu ambao ulikuwa mdogo sana kwa Patrick kuchagua engo nzuri zaidi ya kupeleka mpira.
tembea buti na Jeremia Juma ipigwa lock Ile ni overlook. Na Prison hajapoteza mchezo wote mpaka hivi sasa. Cleophas Mkandala fanya jaribio la kumhadaa Metacha Mnata, haiwapendezi kabisa Adolf Richard na benchi lake, lakini akili ambayo ilitumika ikiwa ni ya ziada zaidi, wakati ambako anapanga ukuta na akili za wachezaji wote wa Young Africans zikiwa kule ambako anatoa maelekezo, aka opt kumdanganya Metacha,
Na ukitazama vizuri ambapo Mkandala aliupiga ule mpira, alikuwa anatafuta kama kevu fulani kuelekea kwa watu wa mwisho wa Tanzania Prisons, lakini
ameutupa mbali, tolewa kwenye reli. Samson Bangula mbele Lamine Moro. Samson Bangula aliucheza kamgusa pia Lamine Moro bila shaka, na ni kona dhahiri ambayo Tanzania Prison anastahili. Papi Kabamba Shishimbi kwa Deus Kaseke na Laurian Mpalile. Deda Ofo na Laurian Mpalile yuko chini. Deus Kaseke ni wakati ambako alifanikiwa kumtambuka Laurian akianza kufanya safari ya kumwona Jeremia Kisubi, ikatumika mbinu ambazo huwa zinatumika kwenye medani za kivita.
na alikuwa mtu wa mwisho nahodha Roland Mpalile, na kitu ambacho alikifanya ni kwamba kama angeachiwa Deus Kaseke na movement yake, alikuwa anaelekea moja kwa moja kusalimiana na goalkeeper Jeremiah Kisubi.
Mashabiki Makongolosi Junior akiongozwa na Lawena baba mzazi wako sawa, nao wanaipamba pamba Yanga baba lao, ndo mabango ambayo yamebebwa akiwa wanapamba na oe oe kule Dar es Salaam. Alafu Simba na Yanga, Papi Sibomana mdhibiti mpira Chona Nurdin Shishimbi akisogea karibu na pale alipo Jafar Muhammad. Deus Kaseke wow. Deus Kaseke amekubali aishe, amenyanyua mkono kuashiria mabadiliko. Kama itakuwa sawa sasa, baada ya kwamba ameshaingia Mrisho Ngasa, ameingia pia
Papi
Papi Kabamba Shishimbi, Rusha Mwenge kijiji, Cleophas Mkandala lazima jaribio, bado ananyosha Delpo, amjaribu Metacha Mnata nchi sawa sawa na Deus Kaseke, nafasi yake inachukuliwa na Mohamed Isa maarufu Banka. Inaweza kuwa ni mabadiliko maana tija pengine hata kama ni ya lazima.
na Banka, ingizo lake nadhani ni zuri, lakini si ingizo la kiufundi, inatokana tu kwa kwamba tayari una mchezaji ambaye amepata majeraha, lakini unaona Young Africans katika eneo la kati, na kwa kiufundi namuona sasa mtu kama Papi Kabamba Shishimbi anaweza akasogea juu ukiwacha Banka na Faisal Salum katika eneo la kiungo ya kati.
Ni idadi kubwa ya viungo Young Africans. David Molinga akifanyiwa foul na anaingia kwenye kitabu Vedastus Mwihambi. Karibuni inawezekana ikawa ni Papi Sibomana ambaye amejaribu mwenyewe Papi. Vyovyote inavyokuwa lazima wawepo uwanjani au wako chini kabisa. Metacha Mnata tayari ameshaangaliwa na watoa huduma ya kwanza, lakini amejishindia kadi ya njano.
Na katika eneo lake kwa anajaribu kumdanganya mwamuzi, na hii ni mbinu ile ile ambayo mara nyingi magolikipa wanaitumia.
Foul ya kudhamiria tolewa kwenye reli. Metacha Mnata anakaribisha kona, alikuwa na nafasi pengine ya kuugusa kabisa,
Na leo lile nilikuwa naona goalkeeper
wameuanza haraka, jaribio amelifanya vizuri sana Jumanne Fadhili na Adil Buha. Tanzania Prison wanachokifanya ni kushambulia mithili ya nyigu ambao wameguswa kwenye kiota chao. Jumanne Fadhili
ni kitu ambacho walikosa wachezaji wa Tanzania Prisons.
Metacha tena kwa mara nyingine, na hii ni kutokana na makosa yale ya kimpira ya mpira kusogea mbali zaidi na eneo ambalo piga wachezaji wa Tanzania Prison. Wellington alisogea zaidi kwenda kuangalia namna ambavyo anaweza kumdhibiti Samson Bangula. Metacha Mnata fika kwa wakati, ukia ndani vizuri sana, control nzuri, na amekuwa ni mhimili wa kuchagiza mashambulizi ambayo anafanya Samson na Jumanne Alfadhili. Cleophas Mkandala ndio anafika Mo Isa Pao.
Ukitazama vizuri kwa Adil Bua alikuwa hana namna, kwa sababu tayari timu ilikuwa juu Na eneo ambalo alikuwepo amepoteza mpira, ilikuwa anatakiwa afanye madhambi ambayo ameyafanya ili kumzuia Mohamed Banka, kwa sababu tayari alikuwa katika eneo ambalo angeweza kuondoka na mpira, alikuwa na uwezo wa kucheza one on one na uwezekano wa Young Africans kufika katika lango la Tanzania Prisons na pengine ingezaa bao. Kwa hiyo Adil Bua alifanya hivyo, si kwamba ilimlazimu, lakini kwa sababu ni kwamba tayari alikuwa last man katika eneo la kiungo na timu ilikuwa inahitaji kitu kutoka kwake.
Adil Buha, kadi nyekundu jioni kabisa baada ya mchezo kwa huko kwenye dakika za nyongeza zikamilika 90 kwa utimamu wa hali ya juu, anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi, kadi ya pili ya njano na inampatia kadi nyekundu jumla, anaenda nje kabisa. Amecheza tit for tat kwa Mohamed Issa, ilikuwa ni straight red card.
Straight red card, na moja kwa moja alifika kwenye mguu moja kwa moja, na ukijaribu kutazama hakuna namna ambavyo Mohamed Issa Banka aliweza kumdanganya mwamuzi, hakumdanganya chochote kile. Ni kweli Adil Bua alifika kwenye mguu na sheria.
Ali Mtoni utupa mpira mrefu mbele, muda wa kawaida wa nyongeza umemalizika. Michel Van Gasa. Mohamed Issa, Papi Kabamba Shishimbi, na shughuli imekamilika katika uwanja wa Samora Iringa, Tanzania Prisons kwa mara ya kwanza msimu huu ndani ya dakika 90 wanapoteza mchezo bao 1-0 mbele ya Young Africans, bao la mapema kabisa likifungwa na Papi Sibomana. Young Africans wanatuma salamu kuelekea tarehe 4 kwenye mchezo mkubwa wa Dar es Salaam, Tanzania na Afrika Mashariki, dabi ya Kariakoo. Amin Hashim Ibwe under 17 nilikuwa na Farhan Kihamu full time katika uwanja huu wa Samora, Tanzania Prison bila Yanga 1.
Mchezo kati ya Tanzania Prisons ambao walikuwa wanacheza dhidi ya Yanga umemalizika tukishuhudia Yanga wakipata ushindi wa bao 1-0 katika mchezo ambao ulikuwa ni mzuri kwa timu zote mbili. Tumeweza kushuhudia kandanda safi, kila timu ikiweza kufika langoni kwa mwenzie, lakini mwenye bahati leo ameweza kuondoka na alama tatu muhimu. Ikumbukwe tu Prison ndo mara ya kwanza wanapoteza mchezo huu wa leo. Ni jinsi gani unaweza ukafikiria mchezo huu ulikuwa mgumu kwa Yanga, lakini pia kwa Prison, kwani ni timu nzuri ambazo zimekutana katika mchezo huu wa leo. Hapa niko na walimu wa timu zote mbili, lakini nikianza na Adolf Richard atueleze tu kwa uchache kile alichokiona katika mchezo huu wa leo. Mwalimu, umepoteza mchezo wa kwanza kwenye ligi, ilhali tumeshuhudia mpira mzuri kutoka kwa timu yako. Ilikuwaje hasa kiufundi?
Mpira tumefanya kosa moja dakika za mwanzo. Kitu kibaya zaidi kwenye mchezo wa mpira kuanza kufungwa. Ukianza kufungwa, maana yake kadri dakika zinavyoendelea na utulivu unapotea. Tumepoteza utulivu, na kwa kusema kweli inasikitisha, lakini tumefungwa.
Mipango ikoje sasa baada ya mchezo huu? Kwani mlikuwa mnacheza mkiwa na pressure kubwa, ni timu pekee kwenye ligi haijawahi kupoteza, lakini sasa hilo limepita kuelekea michezo mingine.
Sisi tunacheza ligi, hatuchezi mechi moja, na hata hizo mechi ambazo tulikuwa hatujapoteza ni kwamba sio tulikuwa tumefikia mwisho. Hapana, tunaendelea na tutaendelea kufanya kile ambacho tunaona kinatufaa. Kinachotufaa sisi zaidi ni kuhakikisha tunashinda game zingine, tunapata point tatu.
Shukrani sana mwalimu, nikutakie mapumziko mema baada ya mchezo wa leo.
Asante sana.
Kocha huyo mkuu wa timu ya Tanzania Prisons, lakini upande wangu wa pili naye Charles Boniface Mkwasa. Kocha, hongera. Hali ya mchezo ilikuwaje hasa ulivyoona leo?
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutupatia pointi tatu ambazo kusema kweli kwetu zilikuwa muhimu sana. Hali ya mchezo kwa ujumla ilikuwa ni game ambayo kitaalamu nasema ni robust game, game ambayo ilikuwa na very physical. Sasa hakutukuwa na uhuru wa kuweza kudisplay vile ambavyo tulikuwa tumeplan, lakini kwa sababu tumekutana na timu ambayo wanatumia physical zaidi kuliko akili, kwa hiyo inabidi lazima tu adapt na hiyo situation. Lakini nashukuru kwamba Prisons ni timu nzuri, imeleta challenge kubwa na sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo one of the best team Tanzania, timu ambayo iko na physical nzuri na inaweza kucheza. Lakini kusema kweli vijana wangu wameweza kuperform na tumeweza kupata injuries mbalimbali, lakini kutokana na aina ya mchezo wenyewe jinsi ilivyokuwa, tuliweza kuadapt kutokana na jinsi ambavyo wao walikuwa wanacheza, kwa sababu tulikuwa tungecheza line line pengine wangetupa tabu zaidi, na kama nilivyosema mwanzo kwamba hakuna kitu cha kwanza kisichokuwa na mwisho wake. Kwa hiyo tulizungumza kwamba huu ndio mwisho na leo ndio tutafungua ukurasa mpya kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Tangu ligi ianze mwezi wa 8, Prison ilikuwa ni timu pekee ambayo haijafungwa. Leo tunafunga mwaka tarehe 27 mwaka 2019. Wewe umekuwa kocha wa kwanza kuifunga. Kama kocha, hii umeipokeaje hasa?
Ya, mimi nimefurahi, niwashukuru wachezaji wangu wameweza kupambana kupata matokeo mazuri na tungepata magoli mengi sana kwa sababu tumekosa clear chances mwanzoni kama tatu hivi. Kwa hiyo tungekuja na half time na goli nne hata wasingekuwa na zile nguvu za kuweza kucheza. Lakini kusema kweli vijana wamejitahidi na nimefurahi kwamba tumemaliza mwaka vizuri na tunajipanga katika mechi inayofuata ambayo tutacheza siku ya Jumatatu.
Shukrani sana mwalimu, nikutakie mapumziko mema baada ya ushindi wa leo.
Asante sana.
Charles Boniface Mkwasa huyo akiweza kuelezea hali halisi ya mchezo jinsi ulivyokuwa, lakini pia ameweza kufanikiwa kuwa kocha wa kwanza ama Yanga ndio timu ya kwanza kuifunga Tanzania Prisons msimu huu wa 2019 2020. Langu jina ni Mohamed Mohamed.